Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, hatimaye Eugene Wamalwa ambaye alikuwa anahudumu katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza na kuweka wazi na kuweka peupe kwamba chama cha TAP ndicho kinacho uwezo mkubwa sana wa kuweza kumaliza chama cha UDA. Eugene anasema kwamba TAP ndicho chama kikubwa ambacho kitaweza kukuja vizuri na kuweza kumaliza umaarufu wa vyama kama ODM na vilevile chama cha UDA. Eugene Wamalwa ambaye aliweza kuhudumu kama waziri wa ulinzi katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasema kwamba ana imani kwamba chama chake cha TAP kitaweza kuwa na umaarufu mkubwa na kitaweza kuvuna ushindi wakati ambapo ataweza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Aidha, Eugene Wamalwa aliweza kutangaza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027 akisema kwamba ana matumaini kwamba chama chake ama chama cha TAP kitakuwa na umaarufu mkubwa na kina uwezo mkubwa sana wa kupata ushindi kwenye kinyang'anyiro cha urais. Eugene Wamalwa ambaye atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027 atakuwa anaminyana na rais wa sasa, Rais William Ruto, na viongozi wengine ambao watawania ama na wagombeaji wengine ambao watawania kiti hicho cha urais. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Eugene Wamalwa kuhusiana na chama cha TAP, ambapo anasema kwamba chama hicho kitakuwa na umaarufu mkubwa sana ifikiapo mwaka 2027. Je, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii na maneno yake Eugene Wamalwa kwamba chama cha TAP kitaweza kuwa na umaarufu mkubwa sana na huenda kikashinda chama cha UDA? Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.